Nanyi mtafunguliwa. Sio tu yani
Shika huko.
unaomba tu kidogo, unaona maombi yako hayajajibiwa, unaacha, unaenda tu kujichanganya. Hapana, wapendwa wa Mungu, inabidi muombe. Hata ukienda kwa mtu ukapiga hodi, akiwa hataki kukufungulia, lakini ukiendelea kupiga hodi lazima atakuja kukufungulia. Msomaji wangu, naomba uendelee.
Mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea.
Kwa maana kila aombaye hupokea. Mstari wetu unasema kwamba kila aombaye hupokea. Mstari tunaona ya kwamba unapoenda mbele za Mungu kamuomba utapokea. Unapomuomba Mungu lazima utapokea. Inachohitajika wewe ni kumwamini Mungu na kuendelea kumuomba. Msomaji wangu endelea.
Mstari wa 8 nao unasema, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa.
Naye atafutaye ataona, naye abishaye hufunguliwa. Tunaona ya kwamba na hata katika maisha ya kawaida tu tunaona hata mtu akiwa anatafuta kazi. Wapendwa wa Mungu, hata akiwa leo ataenda hapa atakosa, kesho ataenda hapa atakosa, lakini ipo siku tu atapata. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, Mungu anachotaka ni kwamba tuombe, tuombe, tubishe. Anachotaka yeye ni tumuombe, tumuombe sana, na kisha atatupa, atatufungulia, baraka zako zitafunguliwa. Sio tu umeomba leo, unataka tu majibu yako yajibiwe leo tu. Hapana, wapendwa wa Mungu, inabidi muombe. Na pale unapokuwa unaomba, hapo ndipo shetani anapoinua vikwazo vyake, hapo ndipo shetani anapokuja kukujaribu. Kwa hiyo Mungu anakupima imani yako ya kwamba wewe unaomba, unakuwa unaomba au ndio maana hata watu wengine wakuta maombi yao yanakuwa yanachelewa kujibiwa. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, inabidi muombe sana. Muombeni Mungu nanyi mtapewa, nanyi mtapata baraka zenu,